This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tuko sawa? Kwenye makaburi ya Kinondoni tuko na Fabrizio, miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na Tessa. Fabrizio, binafsi kwako natamani kufahamu Tessa, maisha ya kambini, maisha ya kisanaa, unamzungumziaje?
Ni mama ambaye hana shida, ni mama ambaye yuko free, ni mama ambaye ana upendo, ni mama ambaye kila mtu wa kwake. Akiwa kazini iko hivyo, lakini alikadhalika akiwa kwake iko hivyo. Act life, wala sio mtu wa kuchukua life ya mtu kuivaa, anaishi maisha yake halisi.
Okay.
Yeah.
Pengine nyinyi mlikuwa mnafahamu zaidi, labda kuna kitu kilikuwa kinamsumbua, kwa sababu imekuwa ni ghafla kwa watu wengi pia kusikia Tessa amefariki dunia. Labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua na nyinyi mnakifahamu.
Kwa mujibu wa madaktari wanadai kwamba ni sukari, lakini pia tulikuwa tukitambua sisi toka awali haya ndo maradhi ambayo alikuwa akimsumbua huko nyuma. Lakini mimi nasema kifo ni kuumwa ni sababu, lakini kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Haya mengine ni sababu tu.
Okay.
Yeah, Mwenyezi Mungu amempenda kiumbe wake, mwacha mchukue kwa watu wake.
Oh yeah. Kwa binafsi yako, kwa familia ya Huba, ni pigo kiasi gani mmelipata kupitia tamthilia ya Huba kumpoteza Tessa?
Ni pengo kubwa na hakuna ambaye anaweza kuliziba. Hata kama ataingia mtu mwingine kuchukua ile sehemu yake kucheza, lakini hatakuwa kama Tessa. Ni msanii ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kuvaa husika wa karata yoyote ile. Yaani mama fulani sometimes akicheka unafurahi, akiongea akifurahi, yani Mungu kwa kweli amrehemu.
Yeah. Oh yeah.
Anajua kuvaa husika na anajua kucheza katika uhalisia ambao unalingana na sura ambayo amepewa katika karata yake.
Okay. Oh yeah. Sawa. Ni lipi ambalo unalimisi kwa hii siku tu ya leo ambayo hatumuoni tena, tumekuja kumpumzisha hapa? Wewe umekaa naye kwa muda mrefu, mmeshiriki mambo mengi kipindi mpo kwenye harakati za kutafuta ugali. Lipi ambalo unalimisi dakika hizi?
La furaha, la huzuni, la furaha niseme tu ni kicheko chake. Mama ambaye akicheka unafurahi kuona kile kicheko chake. Ni mama ambaye Mungu amemuumba na umbile kubwa la umri, lakini sura yake bado kama baby face fulani hivi.
Okay.
Lakini pia sauti yake akiongea, nyinyi ni mashabiki wa kuangalia hizi kazi zetu. Nafikiri mnamuona pia uhalisia yake anavyochezaga na sauti yake jinsi ilivyo. Lakini kikubwa katika kitu ambacho nakimisi kwangu mimi ni kicheko chake tu pekee.
Okay.
Na
Okay. Sawa. Huenda kicheko cha Tessa kikawafanya watu wengi wakaenzi maisha yake kama hivi unavyosema. Unadhani kwa nini Tessa anazungumziwa kwa mazuri kila mahala ambapo utaenda kuuliza?
the way alivyokuwa akiishi na watu. Ukiishi na watu vizuri lazima uzungumzie vizuri brother. Kama ulikuwa jambazi, watu watasema alikuwa mwizi, alikuwa jambazi, iko hivyo. Lakini kama ulikuwa ni mwema, basi watu watasema ulikuwa mwema. Kama ulikuwa mcha Mungu utaongelewa hivyo hivyo. Utakavyoishi na watu ndio hivyo watu watakavyokuzungumzia. Hata wewe ukiondoka au mimi akinichukua Mungu leo kesho, yapo tutakayosemwa na watu.
Okay.
Naam.
Sasa hivi Fabrizio imechukua nafasi kubwa kuliko Badi. Badi tena hatulioni kwenye nafasi yake. Pengine Fabrizio is the best zaidi.
Hamna, mimi naona jina langu halisi ni Ibrahimu.
Okay.
Like, haya mengine ni kwa sababu ya kazi. Hii Bad Boy, hii Fabrizio yote ni majina ambayo kwa ajili ya kutafuta ugali. Lakini jina la wazazi ni Ibrahimu.
Ibrahim.
Naam.
Wengi wakimwona Fabrizio wanaamini kile ambacho wanakiigiza. Fabrizio ndo yuko hivyo kwa sababu hatuna romance za Fabrizio, hatuna skendo yoyote kuhusiana na wewe. Halisia Fabrizio ni ipi kwenye maisha ya kawaida?
Naishi maisha ya kawaida sana brother. Sio mtu wa kujitengeneza. Nipo katika hali yangu ambayo ninayoishi katika maisha yangu ambayo ninayoishi mimi. Siishi maisha ya mtu wala sijiteke kuvimba kuwa katika maisha ya watu wengine. Wanaonijua wananifahamu vizuri. Ni mtu ambaye niko simple zaidi ambavyo unavyoweza kufikiria wewe na vile ambavyo unavyonijua wewe. Ni mtu wa kawaida sana brother mimi.
Okay.
Wala usiogope, ni mtu wa kawaida sana.
Pengine cast unaoicheza ni cast ambayo inakuvutia zaidi.
Unamaanisha kwenye maki casting yangu naweza ukaimake sehemu nyingi, kwa sehemu gani labda?
Kuna ile engo ya ukauzu, kuna mambo unayafanya ile kibabe, na watu wanasema huku ndo tunapomwamini Fabrizio anaweza akafit. Je, wewe unaamini kule ni sehemu sahihi kwa upande wako?
Katika sanaa kuna vitu ambavyo lazima pia ndugu mtangazaji uvielewe. Yaani kuna watazamaji wakikuangalia wakati unacheza, kuna kitu nakipenda kwako. Aidha ndo kama mimi nilivyomwangalia Tessa hapa. Unaweza ukapenda love, ukapenda action, ukapenda hasira, ukapenda uongeaji wako, ukapenda sauti yako. The way vile wewe unavyocheza. Lakini katika vitu vyote kuna kimoja kikao best. Hii action au ukauzu imekuwa ni best kwa mashabiki. Lakini mimi kote tunaponiweka navaa karata.
Okay.
Niambia nicheze love story nacheza. Nicheze action nacheza. Kote kote nakanyaga mwiba.
Okay. Sawa. Ili tumtengeneze Tessa mwingine, ili mtu ambaye anatamani kuwa kama Tessa walau afike pale ambapo Tessa amekanyaga. Hebu mwambie, kutokana umeishi na Tessa, hapo japo si kikubwa hivyo, lakini umeyapata yale ambayo aliyotuachia. Nini afanye, nini asifanye ili afikie hatua ambazo anatamani kuzifikia huyo mtu ambaye anatamani kuwa kama Tessa.
Wanaweza wakawepo watu kama Tessa. Yaani wanaweza sio kwamba hawapo, wanaweza wakawepo, lakini wakubali kuwa wavumilivu. Na uvumilivu wenyewe lazima uwe na discipline. Unajua kufika sehemu fulani bro, huwezi kufika mpaka kuwa na ustamilivu na uvumilivu wako wewe. Kama nyewe mnafanya kazi, mmekuja kwa ustaarabu hapa. Otherwise mngekuja kibabe tusingeelewana.
Kingi chafu.
Tusingepigana. Ningesema siwezi kufanya interview labda na mimi ningekuwa sio mstaarabu. Lakini ukiwa mvumilivu, ukiwa mstaarabu kwa watu, basi watu watakupokea vizuri katika maisha yako. Sasa huyu ambaye anakuja kuchukua karata ya Tessa lazima awe mstamilivu, awe na hekima, awe na busara, pia awe na njia ya kupenya katika tundu ambayo anajua lile tundu likapenya yule mama pale. Maana njia ya mtu kuipita sio kitu rahisi. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuziba pengo la mtu. Hilo ondoa katika maisha yako.
Okay.
Hamna mtu ambaye anaweza akasema ni mbadala wa mtu fulani. Hamna. Kila mtu ana engo yake. Waliondoka wote hao wameondoka na mambo yao. Lakini hawezi kusema kuna mtu katokea kama fulani. Hamna kitu.
Okay.
Yaani pengo la mtu halizibwi na mtu yoyote yule.
Okay.
Pengo la mtu linabaki kuondoka, unaondoka nalo mwenyewe. Kwa sababu hii ni karata ya mtu, muonekano mwingine, uongeaji ni mwingine, uchezaji. Ila tu labda anaweza kawa na kitu nyongeza zaidi ya kile ambacho mwingine akifanya. Naam.
Kwako nipate mtazamo wako ama nipate comment yako kuhusiana na hivi ambavyo vinazungumzika kuhusiana na wasanii kuwa na mipaka, kujigawa, especially wasanii wa kuimba, kuto kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya wasanii wa upande wa kuigiza. Ukiwa kama ni mtu ambaye upo kwenye industry pia ni msanii, watu wanakutizama, zungumza na wasanii wenzako kuhusiana na haya maswala.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja, ushauri si kwa wasanii, kwa jamii kwa ujumla. Mfano hai tunaona leo tumempumzisha mama yetu hapa makaburini, Mungu amrehemu na ampokee vizuri. Tuache nyodo, tuache kujisikia, tuache kunata, tuache kutengana. Mwisho wetu brother ndo huu unaoona hapa.
Yeah.
Utadunda, utalamba, utafanyaje, lakini mwisho siku unaishia tu kuwa hapa. Tuishi kwa upendo, kwa ushirikiano, tuishi kwa ushirikiano mkubwa. Kwa sababu gani? Mimi nikikupenda brother, wewe kwa upendo wa dhati kabisa, kuna siku unaweza kunisaidia pakubwa sana. Lakini ningekuacha, nikakutenga, nikawa nakuona wewe ni fulani, ni hawa fulani, hawa fulani, mwisho wa siku hatuwezi kuishi katika maisha ambayo ataleta matumaini makubwa kwa wale ambao wanakuja. Sisi tunapita, najua sisi tunatengeneza daraja watu wengine ambao wanakuja, aidha ni watoto wetu, wajukuu zetu. Sasa tukiishi maisha ya kinyama, mwisho wa siku itakuwa ni mbaya. Lakini tuamini kwamba tutafanya tufanyavyo, mwisho wa siku sisi tutakuwa ni watu ambao tutatoa wafu. Kujitenga bro, si kwamba ni wasanii, ni wa mtu yoyote yule, binadamu yoyote anaishi haya maisha. Wasanii kwa sababu watu wanafahamika tu. Hilo jambo la kawaida kwenye kutengana. Ila tunashauriana tusiishi haya maisha, nyodo hazipendezi wala kujisikia haipendezi. Mwisho wa siku unakuwa ni mfu. Yeah.
Baada ya Tessa kutangulia mbele za haki, wadau walikuwa wanapendekeza wengine na nini, wakawa wanazungumzia kwa mitazamo yao. Wengine wanasema pale ambapo Tessa ameishia ifanyike namna story iweze kumuondoa asiingie mwingine.
Kwako ukiwa kama ni talent ambayo unahusika kwa namna moja au nyingine kuifanya Huba watu wanaitazama, wewe unaonaje? Unadhani Tessa ile sehemu yake watu wamalizane nayo tu ama apatikane cast mwingine aweze kushiriki kama Tessa?
Kwa mawazo ya watazamaji, yule mtazamaji kumbadilisha, kumweka mtu mwingine, kumzoea. Umeona mama anakuja huko, ingawa hatuwezi kumbadilisha kamera kule mbele nyuma yake. Ni mbadala wa Tessa, na mwenyewe nafikiri mlimsikia pale, ni pacha yake na Tessa ya. Yaani kumweka mtu mwingine afiti sehemu ya mtu mwingine, ndio narudi pale pale, pengo la mtu huwa halizibiki, kwa sababu kilichochochwa na yule mwingine wewe huwezi kukipokea. Mimi siwezi kushauri, hiyo ni kazi ya maproducer wenyewe, ni kazi pia ya mtunzi, ni kazi ya mawazo ya mabosi.
Okay.
Mimi ni artist tu kama yeye Tessa. Kama atakuwa mtu mwingine kuchukua niaba ya jina la Tessa kucheza, inawezekana. Sio kwamba haiwezekani. Kihistoria inawezekana, lakini haiwezi kuziba lile pengo la Tessa.
Okay.
Tessa itaendelea kubaki kwa Tessa.
Kwa Tessa. Sawa. Fabrizio, la mwisho la kuongea na Watanzania ni lipi?
Watu tupendane, tushirikiane, tuishi kwa amani na tuishi katika hali ambayo ya ushirikiano katika kazi zetu, sisi wasanii pamoja na jamii kiujumla.
Okay.
Lakini tumkumbuke Mungu kila siku.
Okay.
Mwisho wa siku tunakuwa ni wafu. Nasisitiza, sisi ni wafu watarajiwa. Kwa tufanye tufanyavyo maisha yetu, tukae tukamwomba Mungu katika maisha yetu.
Watarajiwa.
Lakini ukiishi kwa kuamini kwamba mimi nitaishi kuendelea daima milele, kile ni kiburi.
Kile ni kiburi.
Yeah.
Irene Uwoya ameokoka. Nilikuwa nafanya naye interview hapo, akasema maisha ambayo anayafurahia zaidi ni maisha ya uokovu. Je, Fabrizio naye kaokoka?
Hapana, kuokoka sio kitu rahisi brother, usidanganye mtu. Mimi siwezi kusema nimeokoka. Na lakini hii interview ni ya kwangu, sio ya Irene Uwoya.
Nimekuuliza kwa maana nimesikia umezungumzia swala la susiringi na maisha ya kidunia.
Mimi nafikiri tungekuwa tuongelea interview na nusu mimi masuala ya Irene Uwoya tuachane nayo, kwa sababu haya mambo ya Irene Uwoya na nusu yeye kama yeye.
Okay.
Yeah, siwezi kuongelea.
Lakini Fabrizio hajaokoka.
Mimi siwezi kusema nimeokoka, mimi ni Islamic.
Islamic. Okay.
Yeah, na Muislamu hawezi kusema ameokoka. Ila tu kinachokuja ni kwamba imani. Kuokoka bro sio kitu rahisi.
Okay.
Ndio maana ni haya, kila mtu anajua anachokifanya kwa Mwenyezi Mungu wake.
Okay.
Unaweza ukasema mimi naingia msikitini, lakini kumbe ukawa ni mshenzi kabisa.
Okay.
Ukawa ni Firauni, ukawa ni dhuluma, ukawa ni muuni, ukawa ni mtu mbaya kabisa. Kwa hiyo haya mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu ndio anachokijua inshallah.
Okay.
Naam.
Pengine maisha yako yalivyokuwa yapo privacy ndo anasababisha hadi sasa hivi unaweza kusimama na jina lako alichafuke kwa namna moja au nyingine.
Siwezi kulichafua jina langu kwa sababu naishi simple. Maana nasemaje, sitaki kuishi maisha ya watu. Wala sitaki kutengeneza life ya mtu fulani nikaivaa mimi. Naishi life yangu mimi ambayo nilikuwa nayo. Yeah. Ukitaka kujichafua sasa utaishi maisha ya watu. Mwisho wa siku utaongelewa vibaya na waandishi kama hivyo. Ah, yule mbona hivi? Ndio unajichafua mwenyewe.
Okay.
Ishi life yako, wacha Mungu akutengeneze na kutaka yeye mwenyewe.
Oh, yeah.
Wakati sasa utafika tu bro.
Okay.
Yeah, ukitaka kujitengenezea maisha ambayo hayako kwako, utaanza kujipa shida wewe, una shilingi 50,000 mfukoni, utakuwa ule na familia, unafikiria hapa nichukue gari ya mtu ni kodi naweza kuzunguka. No, ishi life yako brother.
Okay.
Maisha yako utabaki kuwa ya kwako. Usitaki kutengeneza maisha ya watu kuwa ya kwako wewe. Huwezi. Mwisho wa siku itakuwa ni aibu kubwa sana katika mambo ambayo utafanya mwishoni, watu waseme yule jamaa yani tulimwona ile gari sio kwake. Kumbe ni aibu ile. Na nyewe waandishi waga mna dogo. Mtatangaza tu haya mambo. Kwa sababu wanasema ukiishi life ya mtu ambayo wewe hujaishi hiyo life, kuna siku utaonekana kile chombo ambacho ulikuwa ukimiliki ukamtangazia. Aidha mwanamke. Kuna watu tunawajua sisi mjini hapa, labda na mwanamke ambaye bwana umeona nyumba ni ya kwangu, hii gari ni ya kwangu. Mwanamke akaamini hivyo. Ule ni ulimbukeni brother. Ishi life yako mwenyewe.
Okay.
Na hii vijana niwaambie tu, tukisha maisha tutabadilisha majina mengine hayo, wanaitwaga huyu jamaa uko Ulaya, sio nani, sio P nani, sio kitu gani. Kwa sababu unataka kutengeneza maisha ambayo sio ya
Wakina P Diddy ya.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.